Ameandika vitabu na machapisho katika majarida ya kitaaluma ya ndani na nje ya nchi. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukaribishe mwenyekiti Profesa Kabudi katika eneo hili. Makofi mengi kwake.
Comrade Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Stephen Wasira, Mwenyekiti wa Bodi ya Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Mkuu wa Chuo Profesa Shedrack Mwakalila, wajumbe wa bodi ya chuo, balozi wa China nchini Tanzania na balozi wa Rwanda nchini Tanzania na mwakilishi wa balozi wa Urusi, ubalozi wa Urusi nchini Tanzania, wanachuo na wageni wote waalikwa katika ngazi mbalimbali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki wa kongamano hili la mchango wa Mwalimu Julius Nyerere katika uongozi, amani, umoja na uwajibikaji kwenye ujenzi wa taifa, nayo heshima sasa ya kuongoza kongamano hili ambalo kama ambavyo tumeelezwa lina mada mbili. Lakini kabla ya kualika watoa mada, niseme maneno machache ya usuli. Na usuli wenyewe sio wa kongamano tu hili, lakini usuli wa jumla wa umuhimu wa mwaka 2024 kwa taifa la Tanzania. Mwaka 2024 ni mwaka wa kipekee, ni mwaka wa kihistoria na ni mwaka wa yubilei ya alimasi, ya Diamond Jubilee, ambayo inaanza miaka 60 mpaka 75 ya jambo lolote, na mara nyingi kwa taasisi ni miaka 60 ya mambo muhimu kwa nchi yetu. Mwaka huu Januari 12 ilikuwa ni miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, na mwezi huu wa 4 tarehe 26 itakuwa ni miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na muungano wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Lakini mwaka huu mwezi Septemba itakuwa ni miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambayo Kanali Simbakalia alipata heshima ya kuwa mmoja wa wanajeshi wa jeshi hilo. Mwaka 1964 jeshi la Tanganyika liliasi, na maasi hayo yalipomalizika, uamuzi ulichukuliwa na serikali iliyokuwa inaongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa Tanganyika, wa kulivunja jeshi lote na kuunda jeshi jipya. Na katika kipindi hicho cha maandalizi ya kuunda jeshi jipya, nchi hii kwa kipindi kifupi ililindwa na jeshi la Uingereza, lakini baadaye Mwalimu aliona fedheha ya kulindwa na jeshi la Uingereza, ndipo battalion au brigade kutoka Nigeria ikaja kwa kipindi kifupi wakati Mwalimu anaunda jeshi jipya. Na jeshi hilo alipoliunda sasa akalibadili jina kutoka jeshi la Tanganyika likawa ni jeshi la wananchi wa Tanzania, kwa sababu alipokamilisha kuunda jeshi jipya tayari Zanzibar na Tanganyika zilikuwa zimeungana. Kwa mwaka huu ni miaka 60 ya uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni miaka 60 ya uwepo wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Na ndio maana hata Uganda baada ya yaliyotokea na wenyewe sasa wanajiita jeshi la wananchi wa Uganda, Uganda People's Defense Force, Tanzania People's Defense Force. Na wakati jeshi hili linaundwa upya, lilichukua vijana kutoka umoja wa TANU, TANU Youth League, na vijana wa umoja wa Afro Shirazi Party, Afro Shirazi Party Youth League. Na waliohusika katika mafunzo ya awali ya jeshi hilo lilikuwa ni jeshi la wananchi wa China, yani People's Liberation Army ya China. Kwa huu ni mwaka muhimu sana na watalieleza wengine, lakini huu pia ni mwaka wa 25 toka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere apate heshima ya kutoka katika dunia hii kwenda katika dunia nyingine, lakini ambavyo mara kadhaa nimesema na wengine pia wameninukuu, Mwalimu amegoma kufa. Mwalimu amegoma kufa. Amefariki lakini hajafa. Lakini huu pia ni mwaka wa 40 toka Edward Moringe Sokoine alipofariki dunia kwa ajali ya gari. Na alifariki mwaka 84 akiwa na umri wa miaka 45. Kwa hiyo angekuwa hai leo angekuwa na umri wa miaka 88. Lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amelipa taifa letu heshima kubwa sana na limetambulika nje ya nchi nyingine. Pia katika elimu ya juu. Tarehe 27 Septemba mwaka 1989, tarehe 27 Septemba mwaka 1989 nchini Guinea waliamua kukipa jina moja ya vyuo vyake vikuu, Universite Julius Nyerere de Kankan, yani Julius Nyerere University, ambayo iko katika mji wa Kankan kule Guinea. Hicho ndio chuo cha kwanza kupewa jina la Mwalimu, na yeye mwenyewe akiwa bado hai. Na ni rai yangu mwenyekiti wa bodi na mkuu wa chuo, tafuteni utaratibu wa kuanzisha mahusiano na chuo kikuu cha Julius Nyerere ambacho kiko katika mji wa Kankan kule Guinea, ambacho kilianza mwaka 1989, na chuo kikuu cha Makerere ambako Mwalimu alisoma, na kama alivyosema mzee Wasira, Mwalimu alisoma masomo ya natural science, chemistry na biology, na hata alipoondoka Tanganyika kwenda kusoma Uingereza, scholarship yake ilikuwa kwenda kufanya degree ya Bachelor of Science ya Physics na Chemistry. Akiwa kule, kama alivyosema mzee Wasira, kwa ushauri wa waliomlea Father Richard Walsh Mwirish na Father Wille, alibadili masomo kwenda kusoma masomo ya sanaa. Kwa hiyo chuo kikuu cha Makerere tarehe 6 Oktoba mwaka 2018 kwa ushauri wa Rais Yoweri Museveni wameanzisha kitu kinaitwa Julius Nyerere Leadership Center, ambayo katika kusoma nimeona kwamba Julius Nyerere Leadership Center ya Makerere University pia ina uhusiano na chuo hiki cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kama alivyoeleza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chuo hiki kinabeba historia kubwa, lakini kinabeba jukumu kubwa la kujenga uongozi wa maadili na unaojali na kusimamia maendeleo ya watu. Na wakati huo wanafunzi wa sheria, kabla ya kuanzishwa kwa shule ya sheria au law school, wakati tunafanya internship ya miezi 9, ilikuwa mwezi wa 9 ule wa mwisho wa mafunzo ya sheria kwa vitendo, wanafunzi wote wa sheria walikuja kukaa Kivukoni na kufundishwa siasa na uzalendo kwa mwezi mzima. Kwa chuo hiki kimefanya kazi kubwa, na ni matumaini yangu, mwenyekiti wa bodi, yale mnayoyatamani kuhusu chuo hiki yatakubaliwa na serikali ili kibebe haya yote ambayo mnaazimia. Lakini niwaombe sana muone uwezekano wa kufanya mashirikiano na chuo kikuu cha Julius Nyerere kule Guinea. Nikiwa waziri wa mambo ya nje, nilikutana na waziri wa mambo ya nje wa Guinea, tulikutana Yokohama, Japan. Ndio aliyeniambia kwamba tuna chuo cha Mwalimu Nyerere toka mwaka 1989, tujenge mahusiano. Kwa hiyo nashukuru nimepata fursa hii ili niliwasilishe, ingawa muda umepita, lakini ni heri kuchelewa lakini ufike. Sasa tuna watoa mada wawili ambao kila mmoja ana dakika 25 na baada ya hapo tuna majadiliano ya saa moja. Nimejifunza leo kwamba tuwe na demokrasia. Nadhani tumruhusu kila mtoa mada dakika 25. Baada ya kumaliza wote wawili, basi tuingie mjadala, na mjadala wetu utakuwa wa muda wa saa moja, na wenyewe tutaona jinsi ya kwenda nao, alafu baadaye tutawapa watoa mada kuhitimisha. Watoa mada wetu wa leo wamekwishatambulishwa, na wa kwanza ni Dr. Ayubu Rioba Chacha ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji la Tanzania, yani TBC.
Na pia ni mwanataaluma katika taaluma ya mawasiliano ya umma na habari. Na yeye atazungumza kuhusu siasa safi na uongozi bora katika ujenzi wa taifa. Na siasa safi na uongozi bora kama atakavyoeleza ni mambo mawili katika yale mambo manne ambayo Mwalimu aliandika katika Azimio la Arusha, ambayo Mzee Wasira ameeleza na Katibu Mkuu wa CCM ameeleza. Ili nchi iendelee inahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Ayubu Rioba, karibu sana kwa wasilisho la mada yako kwa muda wa dakika 25. Na nimwambie ndugu zangu, tuko mbashara TBC na Radio 1 na Channel 10, tupo mbashara. Na tulipenda zamani kusema matangazo ya moja kwa moja. Hakuna matangazo yasiyo kuwa ya moja kwa moja. Ndio maana katika kukuza istilahi ya Kiswahili tumeona live iwe mbashara. Karibu.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.